Mzee wa Mashuka, kwanza nikupe pole ya matokeo.
Pole gani?
Umechukua kombe mnyama.
Kombe gani?
Mashabiki dabi upande wa mnyama.
Kombe hilo. Kombe hilo la kubebwa
Umebebwa vipi tena?
na Tatu Malogo.
Si wametangaza ushindi
Hivi nataka nikuulize, ile mechi uloiona leo ni mainfluencer wale uliowaona?
Kwanza kukuwa na kombe.
mainfluencers wa Simba.
Kuniambie kuna influencer gani uliyemuona kacheza pale?
Hujamuona Dr. Mo?
Kwa Dr. Mo akacheza peke yake. Watu niliowaona mainfluencer ni hawa watatu upande wa Simba. Nimemuona Dr. Mo, nimemuona Mzalamo, nimemuona na Simoni. Tofauti na hapo sijamuona mtu mwingine yoyote ambao mimi namjua.
Mpaka umjue wewe ndio uthibitishe kwamba ni mwanachama.
Siwezi lazima kujua. Sikiza nikwambie, mainfluencer tunatambulika. Mainfluencer tunafahamiana. Yaani mainfluencer Tanzania nzima tunafahamiana, tunamjua huyu nani, huyu nani, huyu nani. Nataka nikwambie kitu kimoja. Lisiti iliyotoka ya Simba ya wachezaji ambao wanataka kucheza. Lisiti iliyotoka ya Simba ambao wanataka kucheza. Alikuwepo William Simba, alikuwepo GB64, alikuwepo Mzalamo, alikuwepo Malaika wa Simba, alikuwepo Dr. Mo, alikuwepo nani, alikuwepo mzee wa Fakti, nani msemaji la Kafu, alikuwepo nani, alikuwepo So Ahmed Ally nani yule mzee wa makopo.
Kafu Ahmed Ally.
Ambaye anasemaga kwamba alimwangalia Mangunga akichekea chooni. Alikuwepo Mnandi, alikuwepo nani yule wa nani yule, alikuwepo Uchebe Simba. Walikuwepo watu ambao mimi nawajua mimi. Ushaelewa? Alikuwepo Miraji, walikuwepo watu wengi kibao ambao mimi nawajua. Lakini ukiangalia ile sita ambayo ilikuja, ambao nataka nikwambie kitu kimoja. Hii mechi na TFF wanaijua na majina yameenda TFF. Ukitaka kujua nenda TFF kaangalia majina yaliyoenda, alafu angalia na majina yaliocheza hapa.
Mzee wa Mashuka, kumbe jambo alikuwa dogo mpaka TFF limeenda.
Mashuka muongo bana.
Sikiliza nikwambie, sio kwamba mimi nakwambia.
Muongo. Tumecheza wenyewe.
Nimekuambia nenda TFF, waombe TFF wakupe kikosi ambacho Simba alipeleka wachezaji ambao wanataka kucheza. Mimi sikutanii. Alafu angalie, je, wachezaji hao ambao wamekupa hiyo karatasi, je, ndo wachezaji uliowaona humu?
We kawa kutulia.
Ngoja. Ngoja. Sikiliza bana. Tumecheza wenyewe.
Umecheza wewe, ngoja kwanza. Anasema amecheza mwenyewe. Ujue mimi nataka nimwambie, mimi siegemei kwa Simba wala kwa Yanga. Hii mechi tumeiharibu sisi wenyewe.
Baada ya wao kucheza ndondo.
Nisikilize basi, sikiliza basi. Hii mechi tulikuwa tuko Serena Hoteli. Tulikuwa hoteli.
Serena Hotel.
Alikuja Ally Kamwe, alikuja Ahmed Ally. Baada ya pale tuliongea GB 64 na nukuu kauli yake, alisema hii mechi hatutaki mamluki. Tunataka mainfluencer tunaoongeaga kwenye media, je, tunaoyaongea yaliyomo yamo? Hatutaki mtu mwingine yoyote aingilie hii mechi ya kwa ajili ya nani. Lakini sasa kilichokuja kutokea, yana maana sisi tumewekwa pembeni, alafu wamekuja kuingilia watu wengine hii mechi. Ukiangalia upande wa Simba mamluki wapo, ukiangalia upande wa Yanga mamluki wapo.
Kwa pande zote mbili zimefanya makosa.
Mimi nilikuwa kwenye benchi la ufundi kama dokta, lakini nimekuja kutolewa naambia mimi sitambuliki.
Tambuliki kwenye benchi la Young Africans.
Nimekuja kuambiwa mimi sitambuliki. Waliokuwa wamekaa kwenye benchi la ufundi la Yanga ni watu ambao hata kwenye vikao vyetu hata wahusika, hata wakati tunapanga hii mechi hawakuwepo.
Kumbe Yanga ndo walikuwa wanafanya hivyo.
Kumbe mamluki wako pande zote.
Yanga. Ngoja nikuhadisie kidogo.
Nani?
Tulia.
Kiwale, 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 Kiwale utaongea.
Utaongea nini na medali? Utaongea nini na medali? Ngoja nikukatishe kwanza.
Kiwale utaongea.
Ngoja niongee. Kizinga nani yo? Kapteni njoo.
Sasa basi kama vipi nisikilize niwaambie kama mimi kama vipi?
Kapteni njoo, ngoja.
Sikiliza.
Wote wawili. Subiri, subiri.
Mimi kama vipi mimi nanuna.
Nuna.
Mimi nanuna.
Nuna, subiri niwaambieni kitu kimoja. Subiri niwaambieni kitu kimoja.
Kama vipi mimi nanuna.
Automatical.
Sinune mzee wa Mashuka.
Automatical.
Mimi nanuna, siongei.
Naambia automatical. Mashabiki wa Simba wengi tunajua football. Wengi, sio kuzungumza, sio kucheza. Tunajua. Mashabiki wa Yanga wengi wanajua kuzungumza tu. Kiukweli kabisa kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga kwenye mdomo siwafikii.
We Kiwale, ngoja kwanza.
Subiri, subiri.
Kiwale umekuja kutafuta furaha kwenye kwa mashabiki, ujaje kutafuta tafuta furaha kwa timu kubwa.
Sio furaha.
Wewe hapa ndo mtafuta furaha hiyo.
Sasa nawaambiaje? Sisi tumeanza kuvaa medali.
Moja Pentland anacheza
Mashabiki wa Simba tumeanza kuvaa medali.
Wewe bwana sikiliza nikwambie.
Tunatoa taarifa kwamba
Kiwale, Kiwale, nataka nikuulize unavyosema kwamba tumecheza sisi. Na ngoja kwanza.
Mtanifanyaje? Mtanifanyaje na medali?
Ngoja kwanza, namuuliza huyu Kiwale.
Wachezaji wanne na anatuambia nini?
Namuuliza Kiwale. Yes, anasema kwamba yani wamecheza wao.
Fullback anacheza wapi yule? Niambie fullback anacheza wapi?
Naomba nimwambie.
Yupi?
Fullback Shaba, yule tunamuita Shabalala.
Wewe ngoja, subiri, ngoja kwanza.
Nini?
Kiwale, wakati tunaandaa haya mambo ya mechi ya
Yule pale tunamuita Shabalala, nakupeleka hadi nyumbani kwake. Namba 3 nakupeleka hadi nyumbani kwake, usinidanganye wewe.
Nahudhuria kikao kwenye network.
Usinidanganye wewe. Fullback namba 3 nampeleka hadi nyumbani kwake.
Nahudhuria vikao vyote kwenye network. Uliza.
Nilo nampeleka mpaka nyumbani kwake.
Uliza. Ndio maana
Kiwale.
Ndo acheze yule.
nilipokuja moja kwa moja nimeenda ndani nimevaa jezi. Bwana wewe. Mimi siongei na watu, nyie njoni, nyie mashabiki.
Acheze.
Kiwale,
Hata viatu hawana hapa alipo.
wewe
Ngoja ni ngoje.
Sema mzee wa mashuka yuko sahihi kwamba upande wa benchi la ufundi la Yanga na la Simba kote kulikuwa kuna mamluki.
Kiwale, ngoja kwanza. Kiwale, wakati tuna
Iko hivi.
ongea kimpira.
Sisi ngoja basi sawa.
Wachezaji wanne na tena mtaa mmoja.
Naongea kifootball, mimi ni mtu wa mpira.
Wewe ni mtu wa mpira.
Sikiliza.
Pale Buguruni.
Sisi tulikuwa yani sisi mashabiki tunaongea kwenye media kila siku.
Walujeuri wa Simba wale
Umeona?
acheze NBC wale wamecheza championship wawili anacheza Ndondo.
Tulikuwa hapo kwenye vyumba vya wachezaji. Sisi ndo wachezaji wenyewe. Tuna uniform, tuna jezi zetu, tumetulia mule ndani.
Championship utaniambiaje sasa hapo sio ligi kuu bana, ligi kuu championship.
Si unanielewa? Wao akaja Alikamwe kwenye chumba chetu sisi.
Hapa tunataka tucheze
Huyu hatumtaki, huyu Alikamwe huyo.
Kisugu. Wachezaji wamecheza wawili tu.
Wachezaji wetu, yeye Alikamwe ndo kasema huyu simtaki, huyu simtaki, tukaondoa.
Sasa hajacheza tujamuona.
Mule ndani tulipokuwa, kaja Alikamwe, kaja na nani? Kaja na Meja Yanga. Akasema huyu simtaki, huyu simtaki.
Meja Yanga ndo yule yule. Meja ndo yule yule.
Wakatoa.
Katoa boko pale, katoa assist nzuri kabisa.
Tukabaki sisi wenyewe. Si unanielewa? Sisi wenyewe tulivyobaki, wao sasa kwenye geti pale, mara ingie huyu chwa, mara ingie huyu chwa, wameanzisha kuingiza mamluki. Watoto wakacheza, watoto wameingia, watoto wanajua boli, lakini tumewafunga hivyo hivyo. Ili ndio ujue mashabiki. Subiri, sijamaliza.
Sikiliza nikwambie.
Sijaweka nukta. Tulipomaliza hapo, wao si wakaleta mamluki. Sisi tunao mashabiki wa Simba ambao sio wapenzi wa kuongea kwenye media, lakini boli wanajua. Wakasema hatukubali.
Wewe ngoja kwanza Kiwale, subiri.
Subiri. Wakasema hatukubali. Nini?
Kiwale. Hii jambo ambalo huu Kiwale anaongea kwa sababu hata wakati tunapanga hii project ya kucheza hii mechi hakuwepo.
Wewe nilikuwepo.
Nisikilize bwana, nisikilize.
Mimi ndo wa kwanza sasa, wewe unaongea nini? Anasema nini?
Kwanza baba, Simba kwanza ina mashabiki sio Tanzania tu, mpaka nje ya nchi.
Sema.
Na mkoani wapo.
Hapa amezungumziwa Maifoensa, Maifo.
Na mkoani wanaweza wakaja kushangilia Simba yao.
Bwana, angalia hawa hawawezi hawajui kuongea. Nimeongea hivi kwamba hii mechi na maana nimekuambia wewe na imani kwamba Serena Hotel ulikuwepo kuwepo.
Haya.
Wewe uliyekuwepo Serena Hotel, usiongelee kwa Serena Hotel ya kuwepo. Wewe sio kwamba nisikilize.
Usiongelee mtu alikuwepo.
Katika kauli tuliokuwa tuliongea pale, tuliongea kwamba tunaleta mamlaka, tunacheza sisi mainfluencer. Mimi naongeaga kwenye media. Umeniona uwanjani? Huyu anaongeaga kwenye media. Umemwona uwanjani? Sasa alia, ngoja usubiri, ngoja kwanza Kiwale.
Mimi silikuwepo sababu. Kwa sababu.
Sababu wewe acha kuongea bwana, acha uongozi. Ndio maana nimekuambia hivi. Hii mechi ilikuwa inatambulika na TFF. Kila mtu kapeleka majina TFF wachezaji ambao atakao kucheza. Na ndio maana sasa yako kwenye mia upande wa Yanga wala wa Simba. Nimesema kwamba hii mechi tumeiharibu sisi kwa sababu mechi ambayo itakuwa tucheze hii tuicheza kama bonanza sisi mashabiki.
Basi rudiwe lakini Zanzibar.
Sisi kwa popote pale sawa. Hii mechi tutaka tucheze sisi tunaongea kwenye media.
Vaa medali nyingine.
Je, mzee wa mashuka nacho kiongeaga kwenye media, je, kwenye mguu imo? Si unanielewa? Kiwale anachokiongeaga kwenye media, je, kwenye mboli, kwenye mguu imo? Hilo ndio jambo ambalo sisi tulikuwa nalo sisi. Unielewe hapo? Ndio tulikuwa nalo sisi. Nataka nikwambie kitu kimoja, wewe unaongea na waandishi na mashabiki wengi. Naomba uniambie kwa upande wa Yanga, kwa kikosi cha Yanga, shabiki gani ambao unaongeaga kwenye media ambao unamjua wewe, uje na kwenye kikosi cha Simba shabiki ambao unaongeaga ambao unamjua wewe. Naomba unitajie hata wawili watatu.
Mimi namtajia
Pande zote. Mzalamo wa kwanza, Dr. Mo wa pili.
Tobi
Ngoja unakuongezea watatu, Simoni upande wa Simba.
huyu
Ngoja huyu hakuwepo na wewe usiongelee huyu bwana. Wewe mwenyewe uliko nani?
Eti anasema sijakuwepo. Mimi
kwenye benchi
Haya.
sijakuwepo.
alikuwepo huyu, kwenye benchi alikuwepo. Mpaka medali kavaa.
Huyu alikuwepo. Sasa kwenye
Yaani kwa kweli,
Sio mzee
bwana huyo.
yani hawa nani?
wa mashuka, sikiza ngombe kitu mimi mzee wa mashuka.
Ngoja nimuonyeshe.
Ngoja.
Ungo, sikiliza ungo, ngoja kwanza.
Ngoja. Kwenye ukweli, ngoja. Ngoja niwaambie ukweli. Ngoja niwaambie ukweli.
Nani?
Unajua mzee wa mashuka?
Ngoja, subiri. Ngoja nimuonyeshe.
Mzee wa mashuka nisikilize.
Nakuonyesha nilikuwa kwenye benchi, subiri nimuonyeshe.
Mzee wa mashuka nisikize vizuri. Mzee wa mashuka nisikize basi vizuri.
Mzee wa
Basi
Mimi ndugu yako sio ndugu yako.
mashuka, subiri.
Usiondoke bwana, ngoja kwanza,
ungo.
Mzee wa mashuka.
ngoja ngoja.
Utasababisha ninune.
Mimi kuna swali nikaniulize. Kuna swali nikaniulize.
Wewe subiri.
Magoli ya Simba, magoli ya Simba wameshinda nani?
Ili ujue nilikuwepo. Namuonyesha kwamba nilikuwepo.
Namtajia sasa. Goli la kwanza Dr. Mo, umeelewa?
Umeona?
Sio shabiki wa Simba.
Wewe angalia uongo.
Ngoja, sio shabiki wa Simba.
Wewe uongo, acha uongo. Dr. Mo kafunga goli la pili, acha uongo.
Haya si ndio goli nataja magoli aliyoshinda.
Sasa umesema la kwanza, umesema la kwanza.
Walioshinda nakutajia wa kwanza.
Umesema la kwanza.
Nisikie basi.
Ngoja.
Goli la kwanza basi Tobi.
Kwani wewe unaumia wapi?
Haya, Tobi ni influencer.
Sio shabiki yule.
Nimekwambia ni yule si mwandishi wa habari wa Simba.
Basi tuachane nayo.
Sasa
Mwandishi wa habari?
Yule si mwandishi wa habari.
mwandishi wa habari.
Mwandishi wa habari wa nini?
Jamani.
Mwandishi wa habari wa nini? Lakini hapo mechi ile nikamwambia kitu kimoja.
Yanga kwani waliocheza wale kipindi cha
Ile mechi imesemaje? Ni mechi ya mashabiki wa nani?
Na ndio hivi nadhani kwamba
Simba na Yanga.
Kwani Ally Kamwe angecheza sio shabiki wa Yanga?
hamjanielewa. Nadhani kwamba hamjanielewa nilichokiongea. Hawa watanielewa.
Chama wa Yanga.
Eh? Sio shabiki wa Yanga.
Nimesema hivi.
Maana yake hata kama ungeweza kuchukua mchezaji wa nje.
Ungo, sikiliza ungo.
Lakini hao shabiki wa Simba, ninachotaka kuambia kitu kimoja.
Hata
Hao wamefungwa. Na albadili bado haijaanza kusomwa, wameanza kufanyaje? Kuanza kuchizika. Baraka Yanga kaingia uwanjani, kavua shati.
mpaka mdogo wake Msuva
Umeelewa? Zile ni dalili. Kesho Jumatatu haijafika, dalili zinaanza kama hivi unaona. Maana nikwambia kabisa, jasusi wao walomweka Simba na kuahidi ndani ya siku 5 wataenda kumtoa. Ndani ya siku ngapi? Siku 5. Kama rais wa heshima wilayani Kilindi, Mzee wa Mashuka, mimi ndugu yangu nakwambia kweli. Mzee wa Mashuka ndugu yetu, umeelewa? Kashatufunga mara 6 mfululizo. Tushachoka. Tumefanyaje? Tushachoka. Mzee wa Mashuka mimi namwambia wajiandae na selo za kuwafungia hawa ili watapoanza kuchizika, ili tukaangalie ndugu zetu tunawasaidia vipi. Umeelewa?
Mtu
Waseme kabisa, waseme kabisa. Jasusi wao ni nani na wamtoe pale Simba, na sisi tunaanza kutoa kabisa.
mimi hapa.
Wa kwanza katika kocha mkuu atakuja, Matola hatakuwepo, tunamtoa mtu wa kwanza huyo.
anaiba, anaiba medali.
Umeelewa? Mwezi wa 3 kuna mtu ambaye hatumpendi kuliko mtu yoyote Simba ataenda kutoka.
Ananiibia medali huku. Mwizi ona.
Mwezi wa 3. Mwezi wa 3 tunaenda kumtoa mtu ambaye hapendwi na mashabiki wa Simba Tanzania nzima. Nakwambia huyo ndo anasababisha wao wapate nini? Wapate pointi 3 kwa Simba. Simba kwa ubora wake. Mchezaji kama Mpanzu kacheza Ulaya. Umeelewa? Mchezaji kama Kamara golikipa kacheza mbali, umeelewa? Nenda kamwangalie nani? Suleiman Mwalimu kacheza timu gani? So idadi. Umeelewa? Hivi Simba inafungwa kwa sababu gani? Kuna watu, kuna mamluki kwenye Simba wanaiumiza Simba. Leo tumeenda kucheza fans wa Simba na Yanga, tumeenda kuwafunga, umeona magoli yalivyoingia. Huyo Tobi kashinda goli kuliko hata Ronaldo. Umeelewa? Ukienda kumwangalia Dr. Mo, ndo shabiki ambaye anamjua mzee wa Mashuka, naye katupia goli. Wewe niambie nani alienda kushinda goli kama kuna sio shabiki wa Yanga? Umeelewa? Huyu mzee wa Mashuka anashindwa kusema ukweli. Kikubwa wangepaswa sisi watupongeze, watuambie jamani, ndugu zetu, mechi ya kwanza mmezindua, mmechukua kombe. Na sisi ndio tunaweka historia. Simba ndio timu ya kwanza kuchukua kombe ligi kuu Tanzania bara. Umeelewa? Na leo mashabiki wa Simba ndio timu ya kwanza kuchukua kombe Tanzania. Ili swala nataka nimwambie kabisa mzee wa Mashuka. Maana sisi ndio tunaanza kuweka nini? Tunaweka rekodi. Mashabiki ndio timu ya kwanza kuchukua nini? Kombe. Kwenye ligi kuu Simba ndio timu ya kwanza kuchukua nini? Kombe. Yanga ni timu ya tatu kwenye ligi kuu. Kama anabisha aseme. Yanga ni timu ya ngapi? Ni ya tatu.
Ngoja tumvalishe medali basi.
Kikubwa hebu mvalishe medali kwanza aone utamu wa medali.
Ngoja tumvalishe medali bwana.
Mvalishe, mvalishe.
Sasa huu ndo utamu wa medali, sema sema.
Ah, sema. Sema, sema.
Subiri kwanza, usivue.
Usivue mzee wa Mashuka.
Usivue mzee Mashuka.
Mzee wa Mashuka, wana Yanga wengine wanatoa lawama kwa mwamuzi.
Mzee Mashuka baba na medali bwana.
Pengine mwamuzi kwako umemtazama vipi na maamuzi yake uwanjani?
Medali. Hii ni medali yenyewe hii.
Umegoma kuongea mzee wa Mashuka.
Amenuna, kavaa medali, umenuna.
Mzee wa Mashuka umenuna.
Basi tumvue ili aongee.
Ah, mnune.
Haya, aongee, haya.
Ah, ongea sasa.
Kaka ongea mwanangu.
Nimekuvua mpaka hii. Hii ya kwako, hii ya kwako.
Hii ya kwako.
Hii ya kwako.
Haya, ongea sasa.
Hii ya kwako. Aongee.
Ongea.
Mzee wa Mashuka, vipi kwa upande wa mwamuzi? Vipi kwa upande wa mwamuzi?
Kanuna.
Hana cha kusema.
Hana cha kuongea. Mimi ndo nimemmaliza. Nisikie vizuri. Unajua huyu alikuwa anapiga propaganda, mimi kipindi hicho sipo mzee wa ungo, umeelewa? Mimi nimemmaliza kwenye makali yake yote. Umeelewa? Kweli wanavyosema tumewachukua wachezaji, umeelewa?
Lakini goli la pili offside lile.
Kipindi cha pili Yanga wenyewe hawajachezesha wachezaji wao, mashabiki wao. Umeelewa? Kipindi cha pili Simba amebadilisha timu, Yanga amebadilisha nini? Timu. Na kipindi cha pili hicho hakujapatikana magoli. Lakini kipindi cha kwanza wamecheza mashabiki wa Simba na wa Yanga tumewafunga. Lakini huyu anataka jitetea, waoneshe wao ni wazuri. Mnaelewa? Kikubwa nataka niwaambie kitu kimoja, wasikate tamaa. Haya mashindano bado yapo, mwakani lazima tuwafanyaje? Tuendeleze. Nataka niweke rekodi nyingine ambayo haijawahi kutokea Tanzania. Umeelewa? Samakiba wameanzisha mashindano yao, unakumbuka? Samakiba, lakini uwanjani hawajawahi kuja, kweli si kweli? Destiny Nkane sijui na Jobu wameanzisha matamasha yao, kweli si kweli? Hajajaa. Feitoto Zanzibar na Mudasiri wameanzisha, hajajaa. Lakini angalia mashabiki wa Simba na Yanga wanapopenda timu zao, angalia uwanjani wamefanyaje? Mpaka wengine wamezuiliwa wasiingie wapi? Uwanjani. Hili ndio swala la kujipongeza mashabiki wa Simba.
Ndugu mwandishi, mzee wa ungo akili zake zote zipo kwenye ungo. No comment.
Shukrani sana.